Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba tu nikusalimie, maana nimekupesa. Hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa, nikueleze, nikuonyeshe peupe vile mambo yalivyo haswa katika sekta ya siasa, ni kipi ambacho kimefanyika kwa Rais William Ruto, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Wasiwasi imeweza kutanda baada ya Rais William Ruto kukataliwa hadharani. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Hayo ndio tunaenda kuangazia kwa undani, lakini kabla tuzame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, muzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini niko na ombi moja tu kwenye kivu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini, bonyeza hiyo alama ili kutukabidhi a like. Na ikiwa wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, na kuomba kiheshima ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe, lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe hauna nia ya kubonyeza hicho kitufe cha kusubscribe, ila tu nashukuru kwa sababu wewe tayari ni subscriber. Asante kwa kuzidi kutupiga jeki, kwa sababu pasipokuwa wewe hatungekuwa tumefika umbali huu. Huyu Mwenyezi Mungu anayebariki wengine azidi kufungulia milango ya mibaraka kila wakati. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele. Bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozigua katika mtandao huu Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to today's analysis. Wasiwasi imeweza kutanda kwa Rais William Ruto baada ya kukataliwa hadharani. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Juma hili, siku ya Jumatano, kulikuwa na maombi ya kitaifa. Rais William Ruto akachukua fursa wakati alikabidhiwa kipaza sauti, akaomba msamaha kwa Wakenya ikiwa serikali imewakosea Wakenya, akaomba msamaha haswa kwa vijana wa Gen Z na wengine katika taifa letu la Kenya. Tusikize ni kipi ambacho alizungumza wakati aliomba msamaha, kisha baadaye nikirudi nitakueleza kwa kina vile amekataliwa.
To our children, if there is any misstep, we apologize. Friends, our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. Friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything.
Umesikiza vile Rais William Ruto aliomba msamaha wakati tulikuwa na maombi ya kitaifa katika taifa letu la Kenya, maombi ambayo yalifanyiwa Safari Park katika taifa letu la Kenya. Sasa kikundi cha Okoa Uchumi Campaign kimeweza kujitokeza na kumkataa Rais William Ruto na kukataa msamaha wake hadharani. Kwa nini? Kulingana na kikundi hiki Okoa Uchumi Campaign, wanasema ya kwamba Kenya hailii kwa kisichoonekana. Kenya inalia kwa kile ambacho wameshuhudia. Na kikundi hiki kimedai kwamba vijana zaidi ya 60 waliweza kupigwa marisasi na zaidi ya 89 kutekwa nyara na kutojulikana waliko. Tusikize.
Kenya is not grieving in speculation. We are grieving that over 60 youth have been shot dead, another approximately 89 citizens abducted and forcefully disappeared. Kenya deserves accountability, not ifs from a government without a conscience. We, the Okoa Uchumi campaign, categorically reject the weaponization of conditional apologies.
Umesikiza vile kikosi ama kikundi hiki cha Okoa Uchumi Campaign, kikundi ambacho sio cha serikali, vile wamezungumza. I want to put this into perspective to understand why most Kenyans are denying to accept President William Ruto's apology. Number one, wakati Ruto Aliomba msamaha, alitumia neno if, yaani kumaanisha ikiwa tumeenda kombo, ikiwa tumekosea tunaomba msamaha. Sasa neno ambalo alilolitumia kwamba if, yaani ikiwa, ndilo limeweza kusababisha haya yote kushuhudiwa na kukataliwa hadharani. Kumaanisha kulingana na baadhi ya Wakenya vile tumekuwa tukifuatilia mazungumzo, wanasema ya kwamba wakati aliomba msamaha angesimama aseme ya kwamba tunaelewa kama sisi viongozi tumetenda kinyume na matakwa ama tumetenda makosa, lakini tunaomba msamaha, pasipotumia neno if ama ikiwa. Kumaanisha wakati mtu unatumia neno ikiwa, kumaanisha you are not sure. Kumaanisha hili ndio limeweza kusababisha kuchangia haya yote kuafikiwa na baadhi ya Wakenya. Aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma aliyesimamishwa kazi na Rais Justin Muturi, naye ameweza kusimama kidete na kukataa Rais William Ruto na kukataa apology ama msamaha wake na kusema ya kwamba apeleke apology Sugoi nyumbani mwake. Tusikize.
Munisikie nikiwaambia, State House is a scene of crime. Take your apology to Sugoi. William Ruto ati kwa prayer breakfast anasema kama tulikosea, kama tulikosea, kwani kushika watu si makosa? Kuwaua, kuwaficha si makosa? Ati kama tulikosea, natoa msamaha. Iko msamaha hapo? William Ruto, take your apology to Sugoi.
Hata vile ameweza kuzungumza ni ishara tosha kwamba kuna vile jambo hili limeweza kuhuzunisha baadhi ya Wakenya vile msamaha huu uliweza kuombwa. Matamshi haya yameonekana kuungwa mkono na Stephen Kalonzo Musyoka ambaye pia amekataa msamaha wa Rais William Ruto, kumaanisha amekataliwa hadharani kwa kile ambacho wanasema haiwezekani. What do you think? Kukataliwa kwa msamaha wa Rais William Ruto akiwa ikulu ya Kenya kunamaanisha nini kulingana na wewe? Je, wakati rais alitumia neno if ama ikiwa, ni kwamba hakuomba msamaha ama aliomba msamaha? Kulingana na mtazamo wako ni upi? Rais William Ruto aliomba msamaha ama hakuomba msamaha? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana, tukutane in the next video. Bye bye for now.